Haleluya. Ningependa nikufundishe somo linaitwa imani ya kuokoka. Kama wewe ni mtu ambaye hujaokoka, hii inaweza kukusaidia sana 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 sana. Sasa lazima ujue kwamba imani ya kuokoka ni imani ambayo mtu anazaliwa nayo. Hii ni imani ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Ni imani ambayo anaiweka Mungu ndani ya watu. Naomba nikusomee. Ukisoma maandiko vizuri, Warumi 12:3 inaweka wazi. Sasa naomba nianze na andiko la Waefeso ili tuelewane kidogo. Okay? Waefeso 2 tutasoma ule mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa maana nyingine ni imani ambayo iliwekwa ndani yetu. So uhitaji kuwa na bidii yoyote ili kuokoka, unahitaji kuwa na utayari wa kuokoka. Hatuhitaji kukuona kwamba una matendo mazuri, unafanya vitu vizuri fulani kabla hujaokoka ili uokoke. Okay? Jambazi, mtu aina yoyote anaweza kuokoka because kila mwanadamu ameumbwa na ile imani ndani yake. Anachohitaji ni nini? Anachohitaji ni utayari. Inaweza ikawa kwa kusikia neno au akaamua mwenyewe siku ya Roho wa Mungu akamgusa. Kumbuka, lazima ujue Roho Mtakatifu anatufuatilia hata kabla tujaokoka. Yeye ndiye ambaye alikusukuma uende ukafanyeje? Ukaokoke. Okay, sio nguvu zako. Warumi 12:3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. So kila mtu amegawia kiasi cha imani. Hiki kiasi cha imani kinachotajwa hapa, rafiki yangu, okay, ni kile ambacho Mungu alikuwekea ndani mwako ili kikusaidie kuokoka. Haleluya. Sasa ukiishia hiki kiwango, huwezi ukakua kwenye wokovu. Unajua kwa nini watu wanaokoka mwezi huu, anakaa miezi 6 anaokoka tena, yaani anajiona tena kama vile karudi nyuma, anapiga hatua 6 anarudi hatua 8? Ni kwa sababu kitu kimoja, wakishaokoka sio kwamba huwa waokoki, huwa wanaokoka kwa sababu ile imani kila mtu anayo. The problem ni kwamba huwa hawajui kwamba ile imani lazima ikuzwe. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ndio maana ukisoma Yohana 8 kuanzia 30 hadi 32 utagundua anazungumza na Wayahudi waliomwamini Yesu, lakini anawaambia sasa, ili muweze kwanza, imewapasa muwe wanafunzi. Kwa maana nyingine, ili muweze kuwa huru lazima muifahamu kweli. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hii inamaanisha nini? Ukishaokoka, kama hautakubali kuwa mwanafunzi, kama hautakaa chini kufundishwa, kama hautakaa chini kusoma neno la Mungu ili kuikuza imani yako. Kwa maana nyingine, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Kama hautafanya hili, maana yake utarudi tena nyuma. Utaokoka tena, utarudi nyuma. Utaokoka tena, utarudi nyuma. Why? It takes faith kuvuka baadhi ya mambo kwenye wokovu. Yaani kuna kiwango cha imani ili uende, kiwango cha maisha kwenye wokovu ili uende, unahitaji kiwango fulani cha imani. Imani ndo mafuta kwenye wokovu. Gari isiyo na mafuta haiwezi kaenda. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Unahitaji mafuta, yakiisha yanahitajika tena mengine. In short, imani, tunaenda imani baada ya imani. Maandiko yanasema hivyo. So lazima ujue hiki kitu kitakusaidia. Watu wengi hawafundishwi. Yaani ni ukishaokoka ukakaa tu. Na the problem ni kwamba unaokoka kwenye kanisa ambalo hawafundishwi. Lazima uanguke tena. Sasa kama hawafundishwi, Kwenye hilo kanisa. Lazima utafute mahali ambapo wanafundisha neno la kweli. Bila hivyo ni ngumu kupiga hatua. Ndio maana watu ambao wanasali kanisa ambalo halina mafundisho, wengi wao dhambi imewatawala na wamefika sehemu wakakata tamaa. Yaani ikawa sio walikata tamaa, ilifika somewhere wakazoea, wakawa wanaishi kwa mazoea. So wakawa hawana mahusiano na Mungu yoyote. Wanapiga umbea, wanarogana, wanaenda kwa waganga na wala haiwaumi, yani ndio wameshaona ni maisha. Na hii ndio inaitwa maisha ya kidini, maisha ambayo Roho Mtakatifu anakuwa hahusiki. Mtoto wa Mungu, unapookoka unampokea Roho Mtakatifu. Alafu kuna hatua zingine zinakuja ambazo zinategemeana na kiwango cha imani yako. Sijui kama unanielewa. Sasa lazima ujue. So kitu cha point ya msingi hapa, baada ya kuwa umeokoka, hakikisha unafundishwa. Hakikisha unakuwa mwanafunzi. Bila hivyo, rafiki yangu, utakuwa unaokoka leo na baada ya miezi fulani unaokoka tena, unarudi tena nyuma, huwezi ukanyooka. Nilikuwa naongea na dada mmoja jana, akaniambia yeye anasali kanisa moja huko, ni kanisa kubwa tu. By the way, ni haya makanisa makubwa haya. Okay? So akaniambia alikuwa na siku za nyuma alikuwa anaokoka, lakini alikuwa anaenda, anafika mahali anarudi, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Then baadaye akawa anatoa ushuhuda kwamba nilipojiunga humu najua nilijua ni vile vile. In short, nikamwambia ukweli, kilichokusaidia humu kwenye group ni kwa sababu ulikubali kuwa mwanafunzi. Lakini kule ulikuwa umekataa kuwa mwanafunzi. Ulikubali kuwa mwanafunzi ukawa unasikiliza mafundisho. Hayo ndo yanainua imani yako. Imani ya mtu inainuka sawa sawa na maarifa yake alionayo juu ya Mungu wake. Na lazima uwe na bidii, kwa sababu imani yako ikizidiwa na mambo unayokutana nayo, kwa sababu my friend, kuokoka, kuanza kumjua Mungu unazidi kupanda, unakutana na vizuizi ambavyo ili uweze kuvishinda lazima imani yako iwe kubwa, uwe na maarifa. Ndio maana Yesu akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bila maarifa, bila imani fulani, kuna mahali huwezi ukaenda, utafungwa, utarudi nyuma tena. Huu ni ujumbe kwa kila mtu ambaye anasikiliza na unatamani kuokoka. Naomba ni kama unatamani kuokoka na unatamani kuwa mwanafunzi wa Yesu, 0627 9454 34. Naomba nikuongoze sala hii fupi ya toba. Sema, E Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeijua kweli. Siku ya leo ninaomba toba na msamaha. Nimeanguka mara nyingi, nimeokoka mara nyingi, lakini nilianguka tena. Ninaamua siku ya leo kuacha yote na kukufuata wewe na kukiri Yesu kuwa wewe ni Bwana. Ninaamini moyoni mwangu ulikufa na kufufuka. Ninakataa kila kazi mbaya za adui, muunganiko wowote na shetani ninaukataa katika jina la Yesu. E Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. So kama umeokoka, unaweza ukanitumia kwenye hiyo namba ambayo nimeitaja, na mimi nitakusaidia kuendelea kukua.